EACC leo imerejesha mali yenye thamani ya shilingi milioni 410 kwa serikali ya kaunti ya Kisumu baada ya mahakama kubaini kuwa mmiliki wa mali hiyo alitoa kinyume na sheria. Mali hiyo inatia ndani kipande cha ardhi chenye thamani ya shilingi milioni 60, jumba la kifahari lenye thamani ya shilingi milioni 350 katika eneo la Dunga katika kaunti ya Kisumu. Ni mali ambayo ilirejeshwa kwa serikali ya Kisumu baada ya uchunguzi na mahakama kuweka wazi kuwa mmiliki alipata mali hiyo kinyume na sheria. Afisa wa EACC Abraham Kemboi alitahadharisha Wakenya dhidi ya unyakuzi wa ardhi ya umma huku akiwataka kutii sheria wakati wanapojishughulisha na uwekezaji. Ardhi hiyo awali ilitengewa mabomba ya kusukuma maji kutoka Ziwa Victoria hadi jijini Kisumu kutosheleza hitaji la maji kwa watu zaidi ya nusu milioni. Meneja wa jiji hilo Abala Wanga ametoa onyo kwa mabwenyenye wanaohusika na unyakuzi wa ardhi katika kaunti hiyo kuwa watakabiliwa vilivyo na sheria.
Investigations, and our investigations revealed that the area where the structure is standing is public land. We have legal documents to support that position, especially the development plan of the 1960s, which designates where we are as a corridor for water intake, a way leave for water pipeline. And even as that is not enough, the entire area, you can see structures, even a building next to us. This is water treatment area all the way to where you see the swamp and where you see the county assembly construction going on.
Would not join this case as interested party, we had lost it with a lot of damages going to the plaintiff. So I want to take this opportunity to thank EACC, because when they came in, there's a lot of research work that was done, there's a lot of search for document that was done, and we have the national government, the Department of Registration of Lands, who came to testify. So I have to thank the National Land Commission, I have to thank EACC, I have to thank the Lands Department.
Na mbunge